Moja kwa moja sasa na kupeleka katika kaunti ya Mombasa ambapo mwenzangu Francis Mtalaki atakuwa anatuelezea yaliyojiri na yanayojiri kuhusiana na kesi ya kuchaguliwa kwa gavana Ali Hassan Joho na mpinzani wake Hassan Omar kuwasilisha kesi ambayo Joho anadai kesi hiyo haina uhalali. Hujambo Mtalaki, hebu tuelezee, je, kesi hii imeamuliwa, imefikia wapi, uamuzi wa jaji ukoje?
Naam, Lofty, hii leo basi ilikuwa ni lile ombi la upande wa gavana ambaye aliweza kuwasilisha kwamba kesi hii iweze kutupiliwa mbali kutokana na kwamba naibu gavana ambaye ni William Kingi hakuweza kujumuishwa kwenye ile kesi ya kupinga kuteuzi kwake mnamo Agosti 8. Na hii leo basi kupitia jaji ambaye ni jaji wa mahakama ya juu akisema kwamba Lydia Achode anasema kwamba kutokana na vigezo ambazo ziliweza kuwasilishwa basi haikuweza kutokana na kwamba itaweza kutupiliwa mbali. Hivyo basi akasema kwamba kesi hii itazidi kuendelea, na baadhi ya vigezo ambavyo aliweza kusema kwamba kulingana na ombi lake gavana Ali Hassan Joho kupitia mawakili ambao wamekuwa wakimwakilisha kuhusiana na ombi hili ni kwamba naibu gavana anaweza tu kushirikishwa katika uchaguzi, na hivyo basi atategemea iwapo gavana atachaguliwa ndiposa ataweza kuwa naibu gavana. Hivyo basi haikuwa lazima kwa upande wa Hassan Omar kuweza kumjumuisha katika ile kesi. Pili, ambapo naibu gavana Ali Hassan Joho aliweza kutaka ufafanuzi na kutupiliwa mbali kwa hii kesi kutokana na kwamba yule ambaye alikuwa ni mgombea mwenza Shuma ambaye alikuwa katika upande wa Hassan Omar hakuweza kutia kidole au kutia sahihi katika ile ombi la kutaka kutupiliwa mbali kwa uteuzi wake gavana Ali Hassan Joho. Lakini kwa upande wa pili anasema kwamba katika idara ya mahakama ombi hilo basi au ile kesi ambayo iliweza kuiwasilisha iliweza kukubaliwa na upande wa mahakama. Hivyo basi ni kama upande wa mahakama uliweza kuipiga chapa ile ombi la kesi hii kuweza kuanza. Hivyo basi kwa njia moja au nyingine ndizo sababu mbili ambazo aliweza kuzitoa, na hivi basi inatarajiwa kwamba itakapofika hapo mwezi Desemba, mapema mwezi Desemba, basi kesi hii itaanza kung'oa nanga rasmi. Na baadhi ya mambo ambayo Hassan Omar aliweza kuyagusia kuhusiana na kesi hii ni kwamba baadhi ya hitilafu ziliweza kutokea kutokana na baadhi ya vituo vya polisi, anasema vituo vya kupigia kura, ambao anasema kwamba kulikuwa na hali ambayo haikuenda sawa kulingana na katiba, na hivyo basi kesi hiyo kulingana na jaji huyu ambaye ni Lydia Achode ataweza kuanza kuisikiza rasmi, lakini tarehe zitaweza kutolewa pindi tu watakapokamilisha wale mawakili kutoka upande wake Hassan Omar pamoja na upande wa Hassan Joho ili kuweza kukubaliana ni lini na ni siku ipi kamili ambapo wataweza kusikiza kesi hii au kesi kuanza kusikizwa rasmi. Na jinsi jaji alivyosema ni kwamba wataisikiza kesi hii kwenye njia ya mpigo, yani katika wiki moja, ili kuweza kutoa fursa kwa jaji pia ambaye anatoka katika kaunti ya Nairobi kuweza kushughulikia majukumu mengine. Lofty Matambo.
Mtalaki, huyu Jaji Lydia Achode nimemsikia awali wakati akiendeleza kesi akitaja tarehe haswa zile siku 28 za kuwasilisha kesi baada ya kutangazwa kwa mshindi, na sijui uamuzi wake umekuwaje, pengine kwa faida ya mtazamaji alikuwa anagusia kwamba kuna mmoja ambaye alichelewa, mmoja alipitisha. Je, uamuzi huu ameufikia vipi baada ya kutafakari na kutathmini hizi tarehe na siku hizi?
Naam, katika nungunungu zake hizo basi ilikuwa ni kuweza kuainisha zile sababu ambazo labda upande wa Hassan Omar ulikuwa umesema kwamba ni chini ya siku 28 ambazo zipo chini ya katiba ambazo zinaratibiwa kwa yeyote ambaye anataka kupinga uteuzi wa gavana au mbunge hivi kuweza kufika mahakamani. Na hapo awali kulikuwepo na mawakili wakiweza kubishana kwamba wakisema kwamba kutokana na muda ambao uliokuwa umewekwa chini ya katiba ndiposa labda Yale makosa ambayo labda upande wa gavana Ali Hassan Joho aliweza kuyaainisha ndiposa yakaanza kujitokeza. Na kwa njia nyingine pia upande wa Ali Hassan Joho pia kuna baadhi ya mambo ambayo yaliweza kuwasilisha ambayo kulingana na upande wa Hassan Omar anasema kwamba yaliweza kuwasilishwa kwa kuchelewa. Na hapo ndipo Lofty kwamba tukaweza kuona zile siku 28 zimejitokeza ambazo zipo chini ya katiba. Lofty.
Ama asante sana Mtalaki. Mtazamaji, huyo ni Francis Mtalaki moja kwa moja kutoka Mombasa akituelezea kipute hiki cha masomo hawa wawili Hassan Joho, Hassan Omar wakigongana vichwa kuhusiana na nani aliushinda uchaguzi huo wa Agosti 8. Kwa